Wadau wa mazingira wametoa wito wa kuratibiwa kwa sera za kimataifa kuhusu uhifadhi wa mazingira na sheria za kuimarisha juhudi hizo kati ya Kenya na mataifa mengine katika eneo la upembe wa Afrika. Akiongea wakati wa mkutano wa 9 kuhusu mazingira katika eneo la upembe wa Afrika unaoendelea jijini Nairobi, wadau hao walitaja uhaba wa fedha za kutekeleza mipango ya kuhifadhi mazingira kwa changamoto kuu. Mkutano huo unadhamiria kukuza ushirikiano wa kimaeneo kuhusu masuala ya mazingira, kubadilishana maoni kuhusu mbinu bora za kuhifadhi mazingira na kutambua fursa za ushirikiano.
Environments do not really respect boundaries. You know, if you have a river that is crossing from South Sudan, Sudan or to Kenya, it will cross. If you have wildlife that is using the transborder area, they will keep crossing, right? We have pastoral communities that are living in some of these areas, because some of these countries that we work in, Kenya, the Ethiopian border, you go into South Sudan, you go into Ethiopia, a lot of the groups that are working in those areas are pastoral communities. They are also co-sharing resources.
We are saying as a region, we cannot afford to allow our environment to be degraded, and for future generations of our region to lose such an important region like the Horn of Africa.
One of the objectives, as I said, is also to look into policy gaps through our project activities and communicate that to policymakers as policy briefs, evidences from the ground, so that we will be able to influence changing policies in some of the countries.